Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Kishki TV, ikiwa anwani yetu ni Ijue Qur'ani kama tulivyoandika, Taallam al-Quran. Tunaendelea na mada yetu ya makharij al-huruf kama ahkamu al-Quran al-Karim au ahkamu at-tajwid. Baada al-basmala, vipindi vilivyopita tulikuwa na makhraju al-lisan, na tulisema katika matokeo yetu yaligawanyika katika sehemu kuu tano, matokeo makuu matano. Kupitia matokeo hayo makuu matano, ndani yake yamejigawagawa na kuzaa matokeo mengine, yamezaa matatu, mengine manne, mwisho wa siku mpaka yametimia matokeo 17. Kwa hiyo mpaka sasa tumefikia tokeo la 4, na insha Allah leo tokeo letu la 4 tutaliona, ambayo ilikuwa ashafatan, ili kumalizia Mwenyezi Mungu akipenda tokeo la 5 ambalo ni al-khayshum. Tulikuwa na al-jauf tumeona, tulikuwa na al-halqu tumeona, lakini tulikuwa na lisan pia tuliona. Sasa tuko na ashafatan ili kujiandaa na hilo tokeo la 5 insha Allah. Tukiendelea na tokeo letu la 4 ambalo ni kwa Kiarabu kama tunavyosoma al-makhraju rabi'u. Tokeo hili linaitwa ashafatan. Shafatan. Ashafatan. Shafatan tunakusudia mifuniko miwili. Ashafatan. Hii mifuniko ya kinywa itatutengenezea herufi zetu hizi kama zinavyoonekanwa. Kuna ba, mim, fa, waw. Hizi herufi nne ndizo zinazohusisha mifuniko miwili ya kinywa. Moja kwa moja insha Allah tutaanza na herufi fa, I mean ba. Tutaanza na herufi ba. Hii ba, naam, hii ba yetu inatoka baina ashafati al-ulya was-sufla, inapatikana kati ya mfuniko wa juu na mfuniko wa chini. Kwa pamoja tukiambatanisha hivi ndio tunaweza tukapata herufi yetu ba. Kwa hiyo kunapatikana kitu inaitwa intibaq. Kwa hiyo nahnu nutabiq alshafatain, baada intibaqihima ndio tunakuja kupata sauti ba'u kwa makusudio na utaratibu maalum. Tunasema ba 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 bila ya kutoa nguvu kwa kukaza ile mifuniko ikawa ba. Hapana, unagusanisha tu alafu unasukuma hewa na sauti ba ba ba, bas. Ikiwa na kasra bi, dhamma bu, bas. Lakini ikitanguliwa na herufi yoyote ile, kwa mfano tuna hamza fatha alafu ba ina sakna, tunasema abe abe, kiasi cha kugusanisha na kuachia. Hiyo ndio herufi ba.
Na herufi hii ina sifa yake ambayo insha Allah kama tulivyosema sifatul hurufi siku zake ziko karibu kwa uwezo wa Mungu na uhai upo, tutakuja kuzielezea insha Allah. Hiyo ni ba, inatoka baina ashafatain. Lakini herufi ya pili tunayo mim. Mim, naam. Mim pia inatoka baina ashafatain, inatoka baina ashafataini, shafati al-ulya was-sufla, inapatikana baina ya shafati al-ulya was-sufla kama ilivyokuwa ba. Lakini ba na mim kama unavyozisikia sifa tofauti, hii ba na hii mim zinatoka pamoja, kwa maana hizi Waarabu wanasema ittahada makhraja wakhtalafa as-sifa, zinatoka sehemu moja lakini sifa tofauti. Kwa hiyo hizi ni katika herufi ambazo zinatoka katika mifuniko miwili kwa pamoja, bintibaqihima, kwa kuishikanisha. Mim ikiwa na fatha tunasema ma bila kutoa nguvu, ikiwa na dhamma mu, ikiwa na kasra mi, ma, mi, mu. Lakini tukiwa na herufi nyingine huko nyuma kama hamza wasli tunaipa fatha inakuwa a, tukiambatanisha na ile mimu yetu itakuwa am, am, namna hiyo. Kwa hiyo tunaenda katika herufi fa. Naam, tunapozungumzia fa, fa inatoka takhruju min baina atrafi thanaya al-ulya wa batini shafati sufla, inatoka fa'u baina atrafi thanaya al-ulya, kati ya incha za meno ya mbele ya juu, wa batini shafati sufla, na ndani ya mfuniko wa chini. Tunamaanisha fa wakati unaitamka inaposema kwamba inatoka baina ya incha ya meno ya juu haya na ndani ya mfuniko wa mdomo wa chini huu, maana yake inakuwa kwa ndani, sio kwa nje, inakuwa kwa ndani. Fa, faun, fa, na sio fa kwa nje, hapana. Batini shafati sufla, ndani ya mfuniko wa mdomo wa chini. Kwa hiyo meno ya juu yanaingia kwa ndani ya mfuniko wa chini, unatengeneza herufi fa.
Fa, isiwe fa kwa nje, unatolea kwa ndani, fa, faun, fa, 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 fa. Kwa hiyo ikiwa na fatha tunasema fa, kasra fi, dhamma fu, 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 na sio fa, fi, fu, hiyo haipo. Kwa hiyo matamshi sahihi ndi hayo, ili uweze kuitamka Qur'ani yako kwa vizuri kabisa. Lakini ikiwa na sukuni fa, kama vile tu tunaweka hamza tuwasili fatha inakuwa a, tunaileta ile herufi tunayopima inakuwa af, af, af. Ila tulitahadharisha herufi zote tulizozipima mwanzo mpaka sasa, wakati unaitamka usiburuze ikawa af. Ukifanya namna hiyo wakati wewe ndio unasoma af waja, af waja, hapana, utakuwa unaharibu, kwa sababu kila unapoburuza sana inazaliwa herufi nyingine kama ile. Kwa hiyo mfano tulitoa kabla, ukiwa wakati ule wa nadharia au theory, tulikuwa tumeeleza kabla practical hii, tunaona kwamba unapoburuza, tukatoa mfano, una simu yako wakati uko katika uwanja wa message pale, alafu ukaing'ang'ania keyboard ile yako au ile tunaita zile button, ukibonyeza ukang'ang'ania ukahold, kinachotokea herufi ile ulioibonyeza itajikariri, itakuja zaidi ya 5, na inategemea umekaa kwa kiwango gani. Basi ndio hivyo mpaka skrini itajaa herufi hiyo moja. Ndio hivyo hivyo unapobana herufi na yenyewe inajizaa hivyo hivyo kinywani kwako. Ukifanya ina maana hizo sawa na kusema fa ufa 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 zenye sukuni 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 mpaka mwisho. Itakuwa na tafsiri gani hiyo Qur'ani? Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msomaji wa Qur'ani tukufu, katika kipindi chako pendwa cha Ijue Qur'ani, ijue kwa sura hii. Sikiliza uelewe ili uweze kufanyia kazi. Tutakaa chini, tutaanza kusomesha moja baada ya sura nyingine ili kufikia malengo yetu. Tubreki kidogo insha Allah, tutaendelea Mwenyezi Mungu akipenda. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya mapumziko mafupi, insha Allah turudi tena katika kipindi chetu na darasa yetu ile tuliyofikia katika herufi yetu ya mwisho ilikuwa fa, na tumejaribu kutahadharisha kwamba usibane ile herufi alafu kawa unaendelea kuachia hewa, itakuwa unazalisha herufi mpya yenye mfano ule ule, na hii itapoteza tafsiri ya Qur'an. Lakini si kupoteza tu ikawa bure, wewe uliohusika utaingia kwenye makosa, na hiyo ni dhambi kubwa. Mtume akatutahadharisha, rubba qari'il Qur'ani wal Qur'anu yal'anuhu, huenda we msomaji wa Qur'ani wakati unaisoma Qur'ani yenyewe inakuombea laana. Sasa si vyema ukaombewa laana na kiumbe au na maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hutapona. Kwa hiyo Mungu atulinde na hilo, tuhusike na kipindi chetu, Allah atuongoze kuweza kuitambua Qur'ani. Tukiendelea na herufi yetu ya 4 inayohusisha mifuniko ya kinywa ni wau. Wau ni katika herufi zinazotoka katika mifuniko kama inavyosomeka.
Naam, wau inatoka, ay bimaana takhruju baina shafataini bimfitahihima. Wau yetu inatoka kati ya mifuniko miwili, wa juu na wa chini, lakini bimfitahihima, kwa kuifungua, kwa kuiacha wazi. Ni vipi tunaposema bimfitahihima kwa maana ya kuwa wazi? Tunamaanisha wakati tunaitamka wau, mifuniko haigusani, inakuwa wazi, imeachana. Tofauti na tulivyokuwa tumetamka bau, tulishikanisha, ilishikana ba. Tulipotamka mim, mifuniko pia ilishikana mim. Tulipotamka fau, meno, incha ya meno ya juu pia yalishikana na meno na mfuniko wa chini kwa ndani, tukasema fau, tukasema fau. Kwa hiyo hapa kwenye wau hakuna uhusiano manake wa kugusana ile mifuniko. Mifuniko haigusani, inakuwa wa wa wu. Naona hakuna magusano hapa. Ina maana mfuniko wa juu na wa chini hapa kwenye incha hapa katikati haigusani. Ina maana kuna mfita, kuna uwazi mkubwa. Ndio maana tukaandika bimfitahihima, kwa kuifungua hiyo mifuniko miwili inakuwa wa wa. Hatusemi bwa bwa, haishikani, bali inakuwa wazi, inakuwa wa. Ikiwa na fatha, ikiwa na kasra tunasema wi, ikiwa na dhamma tunasema wu wu wu. Na hapa pia tuwe na tahadhari wakati wa kusoma. Ndugu msikilizaji, unasoma ikiwa na dhamma wu. Mara kwa mara tunateseka watoto wetu tukiwa tunawasomesha darasani, unawaambia wujuhun yaumaidhin naima, yeye anasema wujuhun yaumaidhin naima. Ukiwa una haraka mwalimu, mwanafunzi huyu atabaki wujuhu, hatotamka herufi hii vizuri. Na wenye haraka wengi wanafeli hapo. Mwanafunzi wake anasoma wujuhun yaumaidhin naima, baada ya kusema wu, hii ni wa wu, ina dhamma, itakiwa isomwe wu. Anatingisha ile mifuniko ikisaidiwa na taya, wu wu, na sio wu. Ukifanya wu, ina maana tayari huyu ametamka sauti ya dhamma, lakini isiyo na herufi yoyote, wu. Alafu anawahi kuja kutamka jim, inakuwa uju uju. Kule kasema u, ukasema juu, uju. Hajatamka herufi huku, katamka sauti tu ya dhamma, lakini kaja kutamka herufi pale alipokutana na jim. Kumbe hii hapa mwanzo kabla ya jim kuna wau ambayo ina dhamma, anatakiwa aseme wu, wujuhun yawmaidhin naima, wujuhu na sio wujuhu. Ukisema wu kitu kingine, si herufi bali ni sauti ya herufi ambayo ni dhamma, sauti ya dhamma hiyo. Kwa hiyo tunatahadharisha wakati tunaitamka herufi hii ikiwa na dhamma, mwanafunzi atingishe hii mifuniko, kwa sababu hiyo herufi inatoka katika mifuniko miwili bila ya kushikana. Ndio maana tunakaa sana eneo kama hili, kwa sababu ni tata kidogo. Asilimia kubwa husoma Qur'ani kwa sura hiyo. Wewe kama mwalimu, rudi kamwangalie mwanafunzi wako, msikilize haya ninayokuambia, utaenda kuprove mwenyewe pale kwa mwanafunzi wako. Utasikia anasema wujuhun yawmaidhin naima, hana wasiwasi na akijijua yuko sawa. Tena yule aliyehifadhi juu 30 kamwambie nisomee. Lakini maskini ukimfungulia, hebu angalia hapa, soma kama ilivyoandikwa, atakusomea wujuhu. Kwa nini kasema wujuhu? Mazoea, kutokana na hajawahi kuziwiliwa na mwalimu, na mwalimu hakumkalia nyuma kuhakikisha sehemu hizi tata anasoma sawa. Kwa hiyo insha Allah hii inatamkwa wu pale inapokuwa na dhamma, lakini ikiwa yenyewe ina sukuni, nyuma tuna herufi yetu ya hamzatu wasli ina fatha, tutasema au au. Utakuta hii wau haigusani na sehemu yoyote, kama tulivyoona bimfitahima, kwa kuifungua hii mifuniko au hizo lips. Nafikiri Imeeleweka. Sasa hizi herufi zetu nne ndizo herufi za makhraju arrabi'i, za tokeo la nne ambayo tumesema ashafatani. Zimeweza kukusanya herufi nne katika shafatani. Tumeona tatu kwa kushikanisha, mbili kwa kushikanisha, moja yani kushikanisha mifuniko yote miwili. Hii fau yeye inashikana na meno, sio mifuniko mitupu, bali mfuniko wa chini na meno, kwa maana na incha ya meno ya juu. Lakini ile ya nne yenyewe mifuniko yote miwili, lakini haigusani kabisa. Inayogusana ni herufi mbili, mim na bau. Isiyogusana ni herufi moja, isiyogusana ni herufi moja ambayo ni wawun. Lakini kwa kutumia mfuniko mmoja wa chini kwa ndani na incha ya meno ya juu ni herufi moja ambayo ni fau. Basi hizo ndio herufi zetu zinazohusisha ashafatani. Sasa moja kwa moja tutaingia katika tokeo la mwisho katika matokeo makuu ambayo tunaita al-khayshum, ambayo tutakamilisha leo insha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuje tuanze darasa lijalo kwa maana ya sifatu al-urufi baada ya kufanya conclusion ya hili somo insha Allah. Al-makhraju al-khamis ambayo ni al-khayshum. Al-khayshum, hili ndio tokeo letu la tano katika makharijul amma, khayshum. Naam, tukiwa katika tokeo hili bahati nzuri halina herufi hata hii moja katika hurufu al-asliya, bali tokeo hili lina herufi far'iyya ambayo ni naam. Na khayshum ni tokeo miongoni mwa matokeo yetu matano. Hapo kwenye khayshum ndio tunapata kitu kinaitwa al-ghunna. Pale inatoka hii ghunna, na ghunna hii inapatikana hasa makao makuu ya ghunna ni min al-mim, inapatikana kutoka kwa herufi mim, mim wa nun. Kwa hiyo ndio inapotoka hiyo al-ghunna. Ghunna inapatikana kwa mim na nun, ikiwa na sukun, isiwe na sukun, ghunna iko ndani, lakini inapokuwa na sukuni inakuwa zaidi.
Kwa maelezo matumizi ni kwamba ghunna ni sautun rakhimun raninun takhruju min dakhili al-anf. Hiyo khaishum hasa ni ile pongo au tundu ambayo imeunganisha huku pua na kule ndani kwenye koo, ambapo tundu lingine limekwenda moja kwa moja katika mirija ya ubongo. Inapochuja ndio inateremshia katika hiyo tundu. Ile tundu inaruhusu kwenda tumboni huku au kuja puani, na wakati huo mtu huambiwa ana mafua baada ya usafi wa kichwa. Hasa hilo tundu inaitwa khaishum. Sasa khaishum ndio sehemu inakopitia sauti ya mim na nun wakati ikiwa na sukuni. Hapo ndio tunapata kwa mfano Suratun Nas tunaposema Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul a'udhu birabbin nas, birabbin, hiyo inapitia kwenye hiyo khaishum kutokea huku. Sasa ukiziba hapa hiyo upati, ikitokea una mafua haipatikani. Birabbi, kama mfano birabbi, no, birabbi, nikiachia wazi birabbi nas, kuonyesha kwamba kweli hii sauti inapitia kwenye hiyo khaishum kutokea puani. Kwa hiyo sauti inayotoka katika khaishum ni ghunna, na hii kitaalamu wanaita ni harfun far'iyya, ni herufi tawi ambayo inasaidizana na mim na nun. Mfano wa mim tunaposema thumma kalla sayalamun, thumma kalla, kwa hiyo unapata ile thum katika khaishum, ukiziba thum haitoki, kuonyesha kwamba tokeo lake umelizuia. Ndugu mtazamaji, umesikia, hiyo ndio tokeo letu la mwisho katika makhariji zetu tano kuu, lakini ndiyo imekamilisha matokeo yetu 17 katika matokeo yaliyokuwa teule kwa mujibu wa Imamuna Sheikh Ibn al-Jazari. Kwa hiyo insha Allah tuwe pamoja, uwe nasi katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika media yako ya Kishki TV na kipindi chako pendwa cha Ijue Qur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.